Mimi mnavoniona ni kama maji, mkinifurahisha nikafurahi. Mie ni kama maji kwa usafi, utanitumia utakavyo. Ukinifurahisha, oh, kama maji tu. Ukitaka unaninywa, ukitaka unanioga, ukitaka unanifulia, tena ukitaka utanichamba. Utayatumia jiblota. Kama maji tu yanagoma. Ah, sasa huku unakonipeleka wapi bwana? Unanivunjia heshima. Maji hayagomi, yapeleke kokote yakifurahi. Ana kalmai iraditu safaa. Abu Tayyib akasemaje? Wa idha ma sakhitu, pindi pale mkinikoroga nikakasirika, kuntu lahiba, nabadilika na kuwa nini? Kana hiyo yaswara, kuntu lahiba ai sirtu lahiba, nabadilika na kuwa moto. Sio yule mlikuwa mnacheka na mimi jana, mshanikera, nabadilika. Manistaghdhiba wa lam yaghdab fahuwa himaru, yeyote ambaye kakerwa hajakasirika, punda huyo. Unambebesha mizigo, unamnyuka makwaju, lakini anakufikisha safari yako. Manistaghdhiba wa lam yaghdab fahuwa himar, aliyekasirishwa hakukasirika nani huyo? Punda. Ili ni amrun jibili, ni jambo la kimaumbile. Kukasirika ni jambo la lakini hatuendi kutukana watu, hatuendi kudhalilisha watu, tunaheshimu watu na hatuogopi watu. Kazi ya dawa ifanyeje? Kama Mungu alivyosema, haithu nini anasema Mwenyezi Mungu, wala yakhafuna laumata laimi. Piga kazi ya dini. Siku yako ya kufa haitabadilika, ndiyo ile ile Jumatatu saa 2 asubuhi, hutobadilika. Woga wa bure. Woga wa nini? Unafikiri woga utakubadilishia siku ya kufa? Piga kazi ili ikifika siku ya Kiyama unaona mlima wa Uhud mithawabu. Sawa sawa. Mitume amekutana na mengi. Usisikie tu mitume wanakaa Firdausi. Kutana na mengi. Wamakaru makran, Wathamudi wakafanya vituko kweli kweli. Wamakarna makran, nasi tukawalipa mateso kwa vituko vyao. Hayo tuliyafanya, wa hum la yashurun, ili hali wao wenyewe hawahisi kwamba tunapigwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe roga wenzio tu, si unawafanyia watu vituko? Basi jua nyuma chini chini kuwa makarna, utakuja kupata maradhi humjui wa kukutibia nani. Kila siku unalalamika. Wenzio si walikuwa wanalalamika? Unawaroga usiku hawalali, ukienda unabongoa bongoa pale unafanya hivi, we twende tu. Alafu siku Mungu anakupa kipande kimoja kidogo kidogo, unahangaika nacho, kufa ufi, kupona uponi. Harabeti. Mungu huyo. Wewe jifanye hodari tu. Tafanyaje kazi kaniachia lalamu bibi? Twende tu. Sikakuachia urithi bibi yako. Twende tu. Na mbaya zaidi wanaloga walimu wa Qur'an. Eh bwana wewe. Eh bwana acha bwana. Unaroga walimu wa madrasa. Wewe unadhani Mungu atakuacha? Hey. Allahu Akbar. Mtume Muhammad anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana. Mbora wenu nambari 1, ukiondosha mitume ya Allah, ukiondoa mitume, mbora wenu ni nani? Ni yule ambaye alikwenda kuisoma Qur'ani, baada ya kuijua akakaa kitako na yeye. Yani huyu ndio mtu bora, alafu unaenda kumroga huyo, Mungu anakuachaje? Itakuwa sio Mungu huyu tunamjua sisi. Hawezi kukuacha abadan, hata kama yule ulimpata. Yatakuja kukukuta tu, na pengine Mungu akaanza kwenye kizazi chako, alafu anapanda juu. Mara anaumwa huyu, mara anaumwa huyu, mara mtoto huyu majanga, mara huyu juzi kafukuzwa kazi, mara huyu kaolewa baada ya miezi miwili kaachika, mara si, yani majanga yanaandama kwenye nyumba yako. Acha wanga. Wewe unahangaika utafuta tiba gani?
Acha. Naelewa? Mungu atuongoze sisi na wazee wetu, aturekebishe sisi na wazee wetu, atulinde sisi na wazee wetu, na atufanye sisi kuwa katika watu ambao wenye kupokea vitabu vyao siku ya Kiyama upande wa kulia. Mungu sasa anamwambia Bwana Mtume Muhammad kwenye tukio hili, fandhuru kaifa kana aqibatu makrihim. Na hii ni nadhratul fikri, sio nadhratul ain. Fandhur ni nadhratul fikri, safirisha akili, tafakari, sio tazama kwa jicho. Akusema fandhur ila, ikiwekwa ila ni nadhratul ain. Ukiona hakuna ila sio nadhratul ain. Allah alitutaka sisi tushirikishe akili na macho kumkagua ngamia. Afala yanzuruna ila, umeiona ila hiyo eh? Hapa hakuna ila. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ngamia akikolea maji sawasawa leo anaweza kukaa siku tatu hajakunywa maji. Wewe haya masaa 12, 13, 14, ikifika jioni unachanganyikiwa kwenye maji. Sangamia mjomba yule siku tatu. Afala yanzuruna ila al-ibili. Ana siri kubwa sana ngamia, sio darasa yake, kwa sababu ni an-nadhru ila. Hii hapa hakuna ila. Fanzur nadhratul fikri, safirisha akili ewe Muhammad, tafakari sasa, kaifa kana, kwa sababu tukio limetokea zamani. Kama ingekuwa kutazama kwa macho kwa wakati wa Mtume Muhammad anaonaje? Ni miaka chungu mzima imepita, hawezi kuona. Kwa hiyo kutazama kwake ni kutazama kwa nini? Kwa fikra. Safirisha akili, anaposimuliwa aone hawa watu mwisho wao ulikuwa mzuri. Waliopanga kumfanyia mabaya Mtume Saleh walikuwa na mwisho mzuri. Fandhuru kaifa kana aqibatu makrihi. Safirisha akili, tafakari ewe Muhammad, ni namna gani ilikuwa mwisho wa vituko vyao hawa, mwisho wa vituko vyao ilitokea nini? Mungu anafafanua sasa, anna dammarnahum wa qaumahum, hakika sisi tuliwasambaratisha wao wa qaumahum, na wenzao wote waliokuwa kuni. Manake katika kwenda kufanya ubaya ile fadamdama alaihim rabb fakadhabuhu faaqaruha, hawakuchinja wote. Kwa hiyo anna dammarnahum, hawa waliomwambia yule chinja huyo na yule aliyechinja, wa qaumahum, na wale wengine wanaungana nao katika kumpinga nani? Mtume Saleh. Kwa hiyo ndio wa qaumahum, anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, tena kwa msisitizo taukidi hiyo, wote hakuna aliyebaki. Mwenyezi Mungu aliwabakisha wachache ambao walimpokea, walimkubali Mtume Saleh. Hao ndio waliosalia. Kidogo tu tulisema tutasema hiyo hiyo hiyo, macho yenu makali. Anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. Aya ngapi? Angalia. 51. Maana yake ya juu yake inakuwa 50 Hizo mbili hizo chukua. Chukua makonde wewe katumie kwenye maisha yako. Wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Kila siku, alafu jenga utamaduni wa kubadilisha nyakati, siku asubuhi, siku mchana, siku jioni. Soma aya hizo mara 41, idha jaa moja, alafu mswalie Mtume hata mara moja. Muombe Mungu awe anakulinda. Imeisha hiyo. Wewe soma hizo tu, sio nyingi, acha uvivu. Wewe kule kazini kwako unabeba maboksi mangapi? Wewe fundi kujenga na yule kibarua wake anabeba matofali mangapi kumpa fundi?
Unachoka mara 41. Makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. 41, idha jaa moja, mswalie mtume mara moja mara tatu kwa witri. Alafu nyanyua mikono mwambie Mungu akulinde daiman. Na ukiwa kwako kama unafanya umekaa kitako, weka maji wakati unasoma, kama kwenye gilasi, ukimaliza kunywa paka mwilini. Maji haya, maji unayojua wewe. Sifungui kilinge.
Hiyo sasa sawa wewe na kama unavyojua.
Sasa wewe wateja anatafuta njia nyingine. Mimi nakwambia wewe unayesoma hapa, ukiwa na mteja utajua mwenyewe. Mimi nimewapa wanafunzi, sikuwapa kibarua. Sijawapa mpango wa hela, nimewapa ninyi, tumieni kwa maisha yenu, kwa sababu nyinyi mnakutana na mengi, si ndio? Kuna siku nilielekeza inna atainaka 75. Soma inna atainaka 75, idha jaa moja, mswali mtume. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ukiwa unaunganisha hizo utaona tu jambo lake nini. Ittaqullah. Wanaozidisha wanasoma 77 au 101. Wattaqullah. Kila siku. Wattaqullah. Usimnuie mtu. Hatari hiyo. Mimi simo. Mimi simo. Kafanyeni kazi, Mungu atajalia mtaweza kuzitumia. Siku nikifurahi nitakwambieni. Ukiwa unasumbuliwa sumbuliwa, kuna maneno unasema usiku afu unaswali rakaa 8, alafu Mungu atakuletea naye kusumbua nani, na hawezi kujificha. Billahi alaikum.
Hiyo kesho.
Qur'ani shekhe, sikudanganye mtu, Qur'ani ni hatari. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuipokea Qur'ani ipasavyo. Wameipokea Qur'ani kwa mashaka.